Shirika la Msalaba Mwekundu limetoa ufadhili wa vifaa vya kukabiliana na maambukizi ya virusi vya Ebola katika kaunti ya Busia, huku wito ukitolewa kwa wakazi kushirikiana na maafisa wa afya katika eneo hilo kuweka mikakati itakayozuia maambukizi ya virusi hivyo kuingia humo nchini. Akizungumza katika hospitali ya rufaa ya Busia baada ya kutoa vifaa hivyo, afisa wa shirika hilo anayesimamia eneo pana la magharibi, Morris Anyango, amesema kuwa kaunti ya Busia ni miongoni mwa maeneo yaliyoko hatarini, huku akiwataka wakazi kudumisha usafi. Mkurugenzi mkuu wa afya ya umma katika kaunti ya Busia, Lok Joseph Oprong, akisisitiza kuwa njia za mkato zingali changamoto kuu katika vita hivyo, akisema kuwa wanashirikiana na washikadau mbalimbali wakiwemo maafisa wa usalama kudhibiti hali hiyo.
Wametuletea hapa heavy duty gloves, wametuletea surgical gloves, wametuletea EVD, Ebola management gumboots ambao wale madaktari wenye watakuwa wanafanya pale ndani watavaa, na pia wametuletea coveralls na wametuletea masks. So hapa leo wametuletea supplies mbalimbali. Sasa tuko na panya route mingi, lakini tumejaribu sana kuongea na health staff na pia partners wetu kama Red Cross na wengine kama KEMRI, na tayari tunafanya screening katika formal crossing na pia porous points.
We are well prepared and our communities are also informed in terms of Ebola information, that is towards what are the symptoms, what are the signs, and how best can they be able to prevent this by getting to more community members within our areas. We also do realize that there's some significant entry points within our country. In these centers is one of the key areas that we have taken key responsibility alongside with the Minister of Health to ensure that the screening is done.